Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1 na karibu katika taarifa habari ukisomwa nami Shinuna Saidi. Wanawake wanaokwenda kujifungua katika kituo cha afya kilichopo halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani wamelalamikia ukiukwaji wa maadili unaofanywa na baadhi ya wauguzi kwenye wodi ya wazazi. Wakizungumza na TBC, baadhi ya kina mama hao wamedai baadhi ya wauguzi hao wamekuwa wakilazimisha kupatiwa rushwa ili wawahudumie. Joseph Chiwale kutoka Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni kituo cha afya mkoani kilichopo katika halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani, ambapo takriban akina mama wajawazito 400 hufika hapa kwa ajili ya kujifungua kila mwezi. Licha ya mwamko akina mama wajawazito kuitikia mwito wa serikali wa kwenda kujifungua katika vituo vya afya na zahanati, bado akina mama hawa wanalalamikia tatizo la baadhi ya wauguzi katika wodi ya wazazi katika kituo cha afya cha mkoani kukiuka maadili ya kazi zao kwa kudai rushwa kabla ya kuwahudumia.
Changamoto nyingine, manesi wengine wanakuwa wanaomba rushwa.
Wanaomba rushwa?
Yeah. Kama tuliwakuta usiku wanatuambia kwamba chupa nani ya drip wanatuuzia 10,000 drip moja.
Sambamba na tatizo hilo, wanalalamikia pia uchache wa vitanda vya kulaza wagonjwa katika wodi ya wazazi pamoja na kuchanganywa kati ya kina mama ambao tayari wamejifungua na wale ambao wanasubiria muda kujifungua, jambo ambalo si salama kwa afya za watoto wachanga.
Tulichokuwa tunaomba kama hivi, ambao watu ambao wanajifungua na ambao hawajajifungua watafutiwe sehemu yao tofauti, na ambao wamejifungua wawekwe sehemu yao tofauti.
Alafu pia muongeze labda vyumba, kwa sababu asilimia kubwa hapa nimeona kuna tofauti kwamba vitanda alafu watu wanachanganywa, yani kwamba wazazi na ambao wenye ujauzito na hapa ambao kama hivi tumejifungua.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Kibaha Dr. Happiness Ndosi amesema kamwe hajawahi kusikia malalamiko hayo, huku akidai kwamba watu wanaotozwa fedha ni wale ambao hawajajiunga na mfuko wa afya wa CHF na si akina mama wajawazito kama wanavyodai. Hebu tuambie hili likoje hili?
Hapa kwetu sio kwamba wanadaiwa pesa. Hili ni kuna kitu tunaita tika. Tika ni tiba kwa kadi. Kwa hiyo ukifika pale mapokezi, kama hujajiunga na tika unashawishiwa ufanyeje? Ujiunge na tika, ni shilingi 10,000. Kwa hiyo sio kwamba wanadaiwa, huo ni mwongozo wa
Dokta, huduma ya kina mama wajawazito pamoja na watoto tunajua kwamba ni bure na serikali ishatoa mwongozo. Sasa hili swala la tika hapa linaingiaje? Ni bure.
Yes.
Sasa tika inaingiaje hapa?
Kwa kituo chetu hiki hapana. Kwa hapa kwetu hamna mwanamke yoyote ambaye anakuja kujifungua, au kwa sababu serikali ina mwongozo kuanzia mama alipopata mimba mpaka atakapojifungua na siku 42 mbele yake, huduma zote ni bure. Kwa hapa si hatuna.
Malalamiko ya kina mama wanaokwenda kujifungua katika kituo cha afya cha mkoani yamekuja huku taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali zikiunga mkono juhudi za serikali za kuboresha upatikanaji wa huduma za afya katika vituo vya afya kwa kutoa huduma mbalimbali pamoja na misaada, ambapo taasisi ya Abubakar Darwish imetembelea kituo hicho na kutoa misaada mbalimbali kwa kina mama wajawazito na wale ambao bado hawajajifungua. Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.